KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, asante sana familia ya KASACO Media na wale ambao mnaendelea kutufuatilia kila dakika. Hii ni KASACO Media na show nambari 1 ya kimichezo kanda ya Ziwa ni SPORT ZONE. Kwa mara nyingine tena tunakukaribisha. Naitwa Raston Foji, nyuma ya kamera kasimama Omi Kan Kikofia. Tumepewa nguvu na support kubwa na Kasako Store, duka la kuuza vinywaji na chakula jumla na rejareja. Tupo Kibirizi sokoni. Omi atakuwekea namba za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Uaminifu ndio jadi yetu, tunafika pale ambapo unapatikana kwa uaminifu na urahisi zaidi. Nimekutana tena na timu yangu kwa mara nyingine tena. Habari za saizi?
Habari njema.
Kwema kwema. Yes, story kubwa bana leo ni dabi ya mabinamu, ndivyo alivyoita Monasi kwamba ni mabinamu dabi. Ilipigwa pale jana, Bilombe kafa mbili kavu, lakini pia tutagusia mkanganyiko unaoendelea kati ya bodi ya ligi na Yanga Sports Club, lakini kimataifa huko tutakwenda kuona usiku wa Champions League ambapo Barcelona ameshindwa kufika nchi ya ahadi. Ungana na sisi kuanzia dakika hii mpaka pale tutakapokuambia bye bye, au sio? Yes, tuliona sisi wote dabi ya jana.
Sorry.
Uzuri wa bahati ilikuwa ni mechi moja.
Yes.
Kipi kimempa faida D1?
Kwanza mechi ya jana nilipachika jina la mabinamu, walio wengi wakashindwa kuelewa kwa nini imepewa jina hilo.
Yeah. Yeah.
Ukiwachunguza ni watu ambao ni taifa moja, Bilombe.
Yes.
Ukiwachunguza kwa undani kabisa, kama kwa watu ambao waliwahi kuingia sana zamani na wakina ndugu zangu Venansi wanajua hilo. Utakuwa ni timu moja ambayo iligawanyika wakawa vitu kama hivyo, kama wakina Mani pale nchini Uingereza.
Kweli. Yeah.
Yeah. Kwa ndo nikawapa hivyo, ni kama mtoto wa mjomba na shangazi tu. Bado ni wale wale wa ndugu, lakini wakaamua kufanya kitu cha wao, wafanye hiki na wengine wafanye hiki.
Wakaamua kufanya tofauti.
Hayo yapo sana kama kina Air, Abetro Abe na SD, timu moja ikaamua kujigawa, mambo yakawa hivyo.
Yeah.
Niingie kwenye mchezo. Mchezo wa jana ulikuwa ni mtamu sana, lakini ulikuwa una kasi.
Okay.
Yes, ulikuwa mchezo mzuri, na kilichobeba ule mchezo zaidi sana ni jina la timu zote mbili. Umoja na Bilombe ni timu kubwa sana hapa Nyarugusu. Kwa hiyo inapokutana na timu hizo unakuwa ni mchezo ambao unakuwa ni mzuri sana, unakuwa na kasi kubwa sana, lakini dabi ya jana ilikuwa haina kasi kama tunavyojizoea. Ilikuwa ni mchezo wa kawaida sana ambapo magoli yalipatikana kwa nafasi ambazo sio kwamba zilitengenezwa kwa nguvu sana, naona nafasi ndogo za makosa madogo madogo ya JHN wakaadhibiwa. JHN walichomoka na mchezo mzuri sana na walipanga kikosi vizuri sana na walicheza vizuri.
Yeah.
Lakini pale sehemu ya ushambuliaji kunabidi wakae wajioji kuna nini mpaka washindwe kupata matokeo. And then mchezaji wao Kabwe absence yake jana ilionekana.
Yes.
Maybe angekuwepo labda tungekuwa na story nyingine kwa muda ambao tunazungumza. Lakini kukosekana kwa Kabwe kulisababisha ile JHN Bilombe kukosa matokeo ya unafuu. By the way, ikapeleka hata kwenye mkojo wa penalty ikamuliwa huko, labda mengine akazungumzika hivyo.
Yeah.
Lakini anatakiwa angalie sana 11 alizimika, ambaye alikuwa amepeleka 10 mgongoni nani?
Rika.
Rika. Alizimika kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo. Sema ni mchezaji mkubwa, basi mpe 45 ya kwanza ya kumwangalia. Lakini pia 45 alipopewa pia alionekana kuwa chini ya kiwango, akapewa 15, mchezaji tena akapewa 15 ile ya kwanza ile ya unapoingia. Lakini ile 15 pia alizimika. Wewe kocha uko wapi ili kumweka yule mchezaji tena ndani ya uwanja na azidi kucheza cheza tu? Wakati kwanza alikuwa haonekani. Kumbe tunastuka kwamba Erika yumo kumbe.
Yeah.
Unaenda unastuka sasa kumbe Erika kumbe yunaye yumo. Kwa iliwaua sana wale majamaa. Pia 10 wa Bilombe alishindwa kuwa na mchezo mzuri na kuwatafuta hao wa tisa wake na 11 wake ili awachezeshe yeye kama 10. 8 pia ambaye alikuwa ni Bwaja.
Yes.
Nane alicheza mchezo mzuri, lakini alikuwa hana pesi ndefu. Tulikuwa tupesi tu hapa na pale, tu hapa na pale, na tulikuwa pesi tunaharibika sana kwa sababu ni pesi ambazo hazina nguvu kivile. Lakini kwa zile long pesi anampatia huyu, anampatia huyu ili watafute goli kwa kama timu, wakiwa na mafanikio makubwa sana. Jana kibinafsi siwezi nikasema kama kuna mchezaji ambaye alicheza sana kivile.
Okay.
Lakini ndio alicheza kama timu. Ilicheza kutafuta ushindi. Walicheza ili wapate mafanikio kama timu. Ndio anacheza kwa sababu tunatafuta yeye, tuna Rodrigo, tumtafute Rodrigo, ama tumtafute Lebo, tumtafute Sadiki. Ama walicheza kwao kama timu. Leo ikitokea Lebo amefunga, yes. Tunashukuru tupate pointi 3, tusonge mbele.
Ikitokea Saidi amefunga tupate pointi 3 tusonge mbele. Hicho jana ndo kiliwalipa watu wa DM Umoja. Lakini kuna mchezaji kama Sadi, umri umeenda. Tukubali Sadi umri umeenda.
Yeah.
Ni mtu ambaye ana experience kubwa sana. Anatumia akili nyingi sana, lakini mpira wa jana unahitaji akili nyingi sana, unahitaji nguvu nyingi sana. Kwa sababu kule ilikuwa lebo. Alikuwa ni hatari kaka. Kulikuwa Rodrigo alikuwa ni hatari sana. Yaani sasa inatakiwa utumie nguvu wewe kama wewe ili umuhimili huyo mchezaji. Lakini makosa madogo madogo yaliwaadhibu watu wa Bilombe, wasikate tamaa. Bado Kasako ipo na italeta mambo mengine mazuri, ligi itakuwa nyingine nzuri. Kwa wajipe moyo, wakubali tu wapokee barua ya asante kwa kushiriki.
Kwa kushiriki.
Wasiwe na nguvu sana.
Yes.
Yes.
Kaka Ruge, labda unadhani mwalimu alipaswa kufanya nini baada ya mwalimu wa Bilombe alipaswa kufanya nini baada ya wao kupata kubaki nyuma kwa bao la kwanza kipindi cha kwanza?
Ni kwamba tuseme kwanza udhaifu uliopo kati ya makocha wetu ni kama wanatengenezewa listi ya kupanga, orodha ya kupanga na kugombolesha wachezaji, kama wanasimama kama wasimamizi pale. Ina maana nyuma yao kuna watu ndo wanakuja, mtoe fulani. Yaani kocha akitaka kumtoa fulani unasikia bora utoke wewe. Hizo kauli zinaathiri sana mbinu za makocha, kwa sababu tukiangalia wachezaji ambao ni mzigo kwenye timu ya Bilombe ni wengi, isipokuwa tu wana wadhamini Ulaya ndo anawaambia huyo lazima acheze.
Okay.
Kwa hiyo kama hakucheza kocha haona nafasi.
Ya, tupite kwa haraka haraka tuone kiwango cha Heritier, Rika. Yes, tuwaone kwanza watu wawili na mchango wao. Tuanze kwa Venansi. Heritier na Rika ambao wanalalamikiwa kwamba huenda walifanya Bilombe ya jana isiwe ile ambayo tunaijua. Hem, tusaidie kwanza hapa kwamba wamefanya nini?
Mimi niseme kwanza kwa upande wa Rika ni kama vile kile ambacho ndugu yangu amekwenda kuzungumzia kwamba siku zote wazilingani. Na ukicheki mwanzo wa ligi mpaka hapa walipofikia, unaweza kuhesabu mechi takriban mechi mbili tu ndio Rika alikwenda kung'aa zaidi.
Yes.
Na utakumbuka tu ya kwamba tukiangalia Heritier upande wa kulia, unaweza kumwona afadhali Heritier kidogo ukampa capacity kidogo ukilinganisha na Rika. Maana Heritier ni mtu mwenyewe alikuwa anakimbia, pamoja na kwamba mpira wa jana yani ya performance vizuri.
Ilikuwa ni siku mbaya kazi.
Ilikuwa ni siku mbaya, lakini Heritier alikuwa mzuri ukilinganisha na Rika.
Okay. Lakini pia tuangalie kiwango cha Sadi. Sadi bado ni anafaa kuendelea kusimama kama beki wakati wa timu ya Bilombe.
Kwa upande wangu mimi niseme kwamba hiyo ni kweli, Sadi umri umerepa, na ingelikuwa vizuri kama mimi nisingemtimua kwenye timu, bali ningetafuta mbadala wake. Au anacheza kama vile dakika za mwisho, huenda kijana anaweza kaumia yeye akaziba pale, ili ule mshahara angalau na yeye msukume kidogo, maana timu mara nyingi haikosi vikombe.
Yes, timu haikosi vikombe.
Siku ziende.
Yes, timu yes.
Hiyo ni kweli.
Ya, ni wale tusema mwenzangu Venansi, timu haikosi kombe.
Yeah.
Hauwezi ukamfukuza Sadi. No.
Okay.
Kuna mechi Sadi anamudu. Mechi za hapa nyuma Sadi alizimudu fresh, amedhibiti pale, amekaa fresh kabisa.
Yeah. Yes.
Mo. Pale hauwezi ukamfukuza, lakini mechi ya kesho ya jana ilikuwa ni mechi ya kwamba kuangalia Sadi no.
Yeah.
Huyu Sadi hapa hapana. Alikula shuti moja kaka, iliyumbisha akili.
Ya, ilikuwa ishuti moja hivi imepigwa na ule dogo anaitwa
Hiyo ni kweli.
Kumyumbisha akili hadi mechi ilivyoisha akili ilikuwa haikukaa
Kanini.
Haijakaa yani, haijatulia.
sawa. Yaani alikuwa na wenge fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa dakika zile ilikuwa inatakiwa atoke kuingia mbadala wake ili kukae vizuri pale.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho kiliwaumiza sana.
Hivi unadhani kocha wa Bilombe alikuwa sahihi kumtoa Master Jean kile kipindi yule dogo alikuwa amevalia namba 19?
Namuona.
Yeah. Kumtoa Master Jean na kumuingiza alikuwa ni nani?
Ongeza namba 9 mgongoni Blanco ya.
Na kumuingiza Blanco. Nani alipaswa kutoka kwa nafasi ya yule kijana?
Alikuwa ni namba 10 mgongoni.
Kijana Rika.
Na ukiangalia baada ya Blanco kuingia, Erika alirudi kucheza kama namba 10.
Rana
Timu ndio ikawa imekufa kabisa.
ndio ikawa yani sasa hapo sasa ndio tukasahau kama yuko uwanjani. Yaani matukio ambayo Rika alionekana ni madogo sana.
Yes. Kabla ya mechi kwenye hizi stories za vijiweni, Kuna kitu niliwakumbusha watu kwamba inabidi atafutwe msaidizi sasa wa Sadi. Sadi akilini bado yuko vizuri, lakini kuna makosa ambayo yanafanywa na umri.
Yes.
Umri wake sasa ndo umeanza kufanya makosa.
Au mruhusu
Umeona hapo Sadi anafanya sasa makosa anaitwa makosa ya kiutu uzima yale, kwamba umri umeenda, kuna vitu lazima kama baba
ya kiutu uzima
Ufanye.
vitakuwa vinakupita, vinakushinda kwa sababu ya umri.
vitakuwa vinakupita na kushinda tu. Yeah.
Anyway, tuangalie upande wa D1 pia, ambapo upande wa midfield kuna muda walikuwa wanakata. Ni kusema kwamba Boajan alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuwadhibiti pale kati, mpaka kuna muda walikuwa wanapoteana kabisa, au wote wana ile spirit ya kushambulia, walikuwa hawako tayari kukaa.
Mchezo wa jana kwanza alitumia akili kubwa sana nani Deo moja.
Yeah.
Aliachia mpira alafu akatafuta magoli.
Akatafuta matokeo.
Ndio kilichochezeka jana. Hakuwa na mpira yeye. Ukiangalia kwenye possession kuanzia mwanzo hadi mwisho utakuta Bilombe ana pointi nzuri ya possession kuliko D1 moja.
Yeah. Kona nyingi sana zilipatikana pale.
Kona nyingi sana. Kwa hiyo aliachia mpira yeye akazuia. And then pale katikati Boaje ni mchezaji mzuri sana. Kilichomshinda Boaje jana ni kutoa pesi.
Yeah.
Lakini aliwakaba fresh na akazima pale.
Kwa hiyo wamekosa namba 10 sahihi Bilombe wa
Wamekosa namba 10 sahihi. Hata Rodrigo jana mpira ulikuwa chini ya kiwango. Aliyeng'aa kidogo alikuwa ni Lebo. Na huyu nani Emedi na Sadiki ndo waling'aa.
Rodrigo, Emedi, Lebo na Sadiki. Ukiangalia Rodrigo alimkamia sana.
Ndio.
Faulu nyingi ambazo amefanyiwa Rodrigo zilikuwa za wachezaji zaidi ya mmoja.
Ndio.
Kila faulu, yani alikuwa akishika mpira lazima akutane na watu hao wawili. Hiyo ilikuwa ni mission ya timu, kwa sababu yule jamaa ndo moyo wa D1 sasa hivi.
Wawili.
Na ukiangalia kweli, pamoja na kuzibwa sana, unaona namna gani alivyokuwa anatoa challenge kwa midfield ya Bilombe. Lakini wakati tunazungumza haya, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni muuaji wa kimya kimya.
Silent kill.
Alikuwa ni silent killer upande wa D1, namba 20 mgongoni, Shauka.
Yeah. Namba 20 Shauka, yes.
Huyu jamaa sikutarajia kama angecheza mpira kama huo. Kwa mimi sikuamini kama angecheza, kama angeanza kwanza, yani kwenye ile first 11 mimi nilikuwa simuweki.
Ndio.
Nilimuona Sadiki kama namba 6, Rashidi namba 8, Rodrigo namba 10.
Namba 10.
Ili pale mbele asimame Emedi, Morrison na Lebon.
Na Lebo.
Hiyo ndio ilikuwa lineup yangu. Lakini nashangaa namuona Shauka ndani, kaona okay, Shauka atakuwa namba 6, alafu Emedi, Sadiki atacheza kama namba 8.
Yeah.
Na umeona mwanangu ameua sana pale. Amefanya beki ya D1 kidogo ilicheza na utulivu. Ilikuwa na utulivu, ameipa balance ya kutosha. Kama kile kiwango ataendelea nacho, basi ni moja kati ya viungo bora ambao tunatarajia kuwaona hapo mbele.
Yeah. Hapo hapo 4G ni kwamba nakumbuka kauli ya George Klopp, wa kocha wa zamani wa Liverpool.
Kwa Liverpool.
Alisema kwamba ukifocus na mchezaji mmoja kwenye timu, ambaye ule ukifocus na mchezaji mmoja hatari kwenye timu, mara moja utafeli.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nje ya huyo mchezaji mmoja hatari kwenye timu, kuna wachezaji ambao watainuka na watakutesa tu, watakuadhibu.
Watakutesa.
Na ndio kilifanyika jana. Ukifocus na Rodrigo, Lebo atakuadhibu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo focus timu, ucheze timu kama timu, kwamba tunaenda kupata matokeo sisi kama sisi. Lakini sio kwamba uende kwenye wachezaji wako kwamba mkabe sana fulani, tayari umewaua
Yeah. Na ukiona pale Rashidi aliumia mapema sana.
sana
Hii ilikuwa ni faida kubwa sana kwa Bilombe.
sana.
Maana angeendelea kuwepo yule mwamba, Bilombe angepata changamoto kubwa sana pale katikati. Ukiangalia namba 10, upande wa namba 10 hawakufanya kazi.
Wala
Hawakutoa pasi za mwisho, na hiki kimewatesa sana.
ndio
Ukiangalia mabao yote ya timu ya D1 yalikuwa yanatengenezwa na midfield.
ndio
Yanatengenezwa na midfield, inaweza ikaenda kule kona nini, lakini bao la kwanza limetoka midfield.
midfield ya
Kitu ambacho Bilombe hawajafanya. Ndo moja kati ya ajabu ambalo lilitokea jana, Bilombe amemaliza dabi bila on target che.
bila on target hata moja. Yes, bila on target hata moja, bila on target sifuri ya
Sawa? Bilombe amemaliza dabi on target 0, yani hajapiga on target hata moja, pamoja na kona nyingi alizopata, lakini hakuna on target hata moja.
hata off target ni ndogo sana.
Off target ambayo ilikuwa hatari kidogo ni ile Heritier ikapiga nyuma ya wavu.
Yeah.
Utaona kabisa kwamba hawakuwa na mtu mzuri sahihi wa kuweza kuwahudumia washambuliaji wake vizuri.
Blanco alitaka kuleta tija. Anaweza sema kwamba ndo mechi yake bora ya Bilombe
Ndio.
katika mechi zote tokea amesajiliwa mpaka amefika pale. Ile ndio ilikuwa ni mechi yake bora zaidi.
Yaani ameng'aa.
Yeah. Ndio mechi ambayo aling'aa.
Yes.
Mechi zote anakuwa na kiwango cha kawaida sana.
Mchezaji bora wa Bilombe naweza nikamweka tena yeye.
Yeah. Ndio maana Blanco alianzia bench tena kwa sababu hawakuamini kiwango chake tokea walivyomchukua kumtoa nyumbani kule DRC.
Kiwango chake walivyomsajili
Walimleta hapa lakini hakuonyesha kiwango cha kuridhisha, ndio maana ameanza bench.
bench.
Lakini ukiangalia jana amesababisha madhara kidogo kuliko tulivyomzoea.
Yaani alitikisa tikisa angalau.
Yeye ndo alionyesha sasa kumbe Bilombe kumbe wapo nao.
Alitikisa tikisa angalau. Alivyoingia utaona kabisa ameingia yeye na Dogo Mulo. Ya, kidogo pakachangamka, ushambuliaji wa timu ya Bilombe ukachangamka.
Lakini ukiangalia upande mwingine Diwani walistahili ushindi, maana utakumbuka kwamba toka hatua ya makundi ukiwalinganiza wote kwa pamoja, unaweza kuangalia walikuwa kundi hili, kundi hili, lakini nani kafanya vizuri kwenye hatua ya makundi, kaperform vizuri, utakuta ni Diwani.
Yes. Yeah. Yeah.
Na ndio kwa maana ushindi wa jana, mimi kwa upande wangu naona kama ni kawaida kwa Diwani kufanya vizuri, maana ukilinganiza kikosi chake na ukiangalia kikosi cha GH ni kama vile
Ulimstahili. Yeah.
Yes.
utofauti upo mkubwa.
Mimi ni kwamba ushindi wa jana kwa kiwango cha D1 na Bilombe ni kweli anastahili. Anastahili kwani kuna namna fulani alifocus katika makundi na tukaona japokuwa kuna hili vya kipenga tunasema kipenga alifanya hivi, lakini kuna ile namna fulani kidogo kuna alionyesha ka uwezo.
Yeah. Yes.
Imagine Bilombe uje drone na kina Muungano saba na kushusha hadhi.
Yeah, Muungano 7 tena sare ya kulazimishwa.
Anakulazimisha sare yeye Muungano saba.
Yeah.
Umeona vitu kama na hivyo. Lakini ukiangalia kwa mchezo wote mtu mmoja akisema akikamia vizuri hata D1 simuoni fine.
Bado ana kibarua mbele.
Bado ana kibarua. Yaani kukija hata mtu mwingine akisema kwamba hii mechi hii naenda kuicheza nifie uwanjani, simuoni finali.
Naenda kuicheza.
Bado naye ana kazi ya ziada ya kufanya ili tumuone finali, kwa sababu hii haijaisha mpaka iishe.
Yeah, haijaisha mpaka iishe.
Kambini bana hatukariri tena kusema kwamba hii fulana achukua, no, hatupo hivyo kambini.
Hivi hivi amefanya.
Kila kitu kimebadilika.
Ukiingilika vibaya unapigwa vibaya hivyo ulivyokuja. Kwa hiyo anatakiwa naye kuwa na kazi ya ziada ili mambo yaende sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa wale waliosahau ni kwamba kwenye utawala wa Mheshimiwa Abbey Mayele Kinwa, hii ni dabi ya 4 na dabi zote zinampa faida D1. Tuseme ndo mazoea na tabu au?
Kwa ni kuashiria kwamba Bilombe hawana nguvu. Yaani nguvu zimewaishia, inabidi mpaka wafanye usajili wa maana ili kwamba waweze kuvuta uteja dhidi yao na D1.
Ni kama Yanga amempiga Simba mara 4 mfululizo.
Ni wateja.
Yeah.
Yaani washakuwa wateja mno.
Kwa hiyo tunaiona wapi D1 kwanza? Kwa sababu ndio imekuwa timu ya kwanza kutinga robo finali na nusu finali. Tunamuona kwamba jana ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kufurahi au atafurahi tena baada ya jana?
D1 akirizika hawezi akafurahi tena. Yaani kambi saizi na tabia ya ukirizika. Ndo tabia saizi ya kambi.
Unaadhibiwa.
Yaani imekuwa tabia sasa.
Yeah.
Ukirizika tunakuacha hapo hapo uliporizika.
Yes, na timu nyingi zinateswa na overconfidence.
Yes. Muone hicho kitu.
Yes, ukijiamini sana kama alivyojiamini Abe Kilombela D1 akapasuka.
Yeah. Unakuangusha. Beki wa akafa.
Maana watu walikuja mpaka wamesuka Deza mpaka amesuka mara ya kwanza.
Yaani amechomoka kwenye uhalisia mwingine, yaani ubisho mwingi sana.
Yeah.
Uwe na ubisho ya maana lakini ufanye kitu uwanjani.
Na kitu kingine ambacho timu wagundue, wajifunze, kitu ambacho niligundua jana. Kwa nini goalkeeper ende na gloves mpya ambazo hajazifanyia zoezi? Hii ilitaka kuwatesa D1 wakati mmoja. Ikabidi goalkeeper aende abadilishe, avae zile za kwake za zamani. How? Hii kwamba gloves zimenunuliwa asubuhi alafu jioni zinaenda kucheza mechi. Kwa nini wasimpe muda hata siku mbili tatu afanye zoezi na zile gloves ili kupunguza ule utelezi? Hii nini? Hii imekaa.
Ilikuwa mechi ya O3 sijui na timu gani kule iliwaua O3 hapo.
Yeah.
Golikipa kuchomoka na gloves mpya, ilipigiwa mpira yeye kudaka hivi alivyozoea, ulidondoka, ulivyoondoka tu uliguswa hivi.
Ukatembee. Yeah.
Kazi ikaishia hapo. Na hisi labda ni ile kwa sababu ni mechi kubwa, na kwa sababu ni mechi kubwa kipa hizi gloves bwana tutazarulika bana, ni mechi ya Ilombea day hii, inabidi achomoke na vipya vipya.
Toke na vitu vyote vipya. Yes.
Lazima goalkeeper atomboke.
Kwa hiyo ikawa kama vile kama ni kulazimisha fulani, lakini magolikipa wanajua mpya hazina kazi kubwa sana, kwa sababu hizi mpya bana Zina ule utelezi mwingi sana, na alafu chukua mpira na gloves vyote vinateleza.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Mwanangu Toni Kroos Champions League amecheza na kiatu hiki katika maisha yake yote ya soka. Alivyoanza Champions League, ametumia kiatu chake hiki
Alafu hicho ni cha mechi tu.
Kimoja.
Na zoezi.
kimoja kwenye mechi. Yaani kila mechi alikuwa anatumia hicho kiatu chake
Kimoja.
Kama Zidane naye alitumia kiatu kimoja kwa mechi nyingi sana.
kimoja mpaka amestaafu. Yeah.
Kile kiatu fulani kikubwa.
Haimaanishi kwamba hauna.
No.
Kuna namna fulani unaona yes. Hii pia ilimtesa Donat finali ya Young Boys Alliance.
Yeah.
Ameingia na kiatu kipya uwanjani. Lakini mipira haikai.
Shida haujakitest hicho kiatu mwenyewe kinyazo zoezini.
Mipira haikai, ilibidi akaona hapana. Ilibidi aje akivue, akachukua kile, nipe kile cha kwangu.
Nipe kile cha zamani kile.
Na alivyoingia kweli mpira ukakubali.
Mazoea, mazoea. Unajua kitu kingine kinaenda kimazoea.
Unajua nini tunaishi? Yeah.
Kile kiatu chenyewe kwanza, kwa sababu kimeshazoea mguu, ni lazima kifanye kazi kubwa.
Ndio. Yeah.
Sasa yule bado hajazoea, si bado mpya.
Yes.
Ni sasa na kisi unaweza ukavaa nguo mpya, unapita sehemu, wewe mwenyewe unaanza kujiangalia angalia,
Yaani unajistukia.
Watu wakikucheki unaanza jiangalia kwamba
imekuwaje?
Unaanza
imekaaje.
Inawezekana kolo haijakaa vizuri nini,
kujishtukia.
Yeah.
unaona? Lakini kama una ile yako ya zamani ya mtumba,
Ah, huyu
Yeah.
wewe ni kuondoka tu yani.
ushaielewa bana. Hii ni kitu gani? Tunaenda.
Yes bana, leo kuna mechi nyingine ya robo finali kati ya timu ya Hodari na Ghetto Boys. Ni moja kati ya mechi ambazo ni ngumu sana. Zone ya 14 pale itapigwa na tu, ngoja kwanza. Hodari ana mpango wa kufika finali kwa kauli ya mwenyekiti. Mwenyekiti wa Ghetto Boys aliomba advance mechi ya kwanza kabisa alivyompasua tu Young Boys.
Akaomba advance.
Hey, kwenye mic za Kasako akasema jamani, kwenye 1,100,000 leteni kwanza 500,000 tuanze kwanza kusherehekea.
Jamani, nipe changu. Tuanze kwanza kula. Hizo zingine hizo
Sherekea kidogo kidogo.
Hizo zingine tutajuana finali.
tutajuana sasa finali.
Tunaiona hii ni mechi ya aina gani?
Ubishano mkubwa wa kauli. Tanzania kwambia tubishane kwa hoja.
Kwa hoja, yeah.
Sasa hizo ni hoja ambazo wanatakiwa watu wabishane nazo kwenye siku hiyo ya leo.
Yes.
Ni kwamba timu zote mbili ni timu nzuri.
Okay.
Ukichukua Hodari, ukichukua Said Hydro ni timu nzuri. Lakini ni lazima leo kauli ya mmoja iwe ya uongo.
Mmoja lazima afe.
Kauli ya mmoja iwe ya uongo kati ya viongozi wote wawili hapo. Leo ni lazima, sio ombi. Yaani lazima kauli ya mmoja iwe ya uongo.
Yeah. Yaani mmoja atudanganye.
Atudanganye tu leo. Lakini kibinafsi bana, sina utabiri katika mchezo huu, siwezi nikatoa asilimia 100 kwamba fulani anatachukua mechi, no. Kwani viwango vya watu ukiviangalia kwa makini, mzani kama unasoma sawa sawa.
Unasoma sawa.
Wanaweza kapanda kidogo lakini sio sana kama hivi tu.
Yeah, na hawana wale wachezaji hatari kwamba tu kuna huyu.
Yeah. Hawana wachezaji kusema kwamba eti sisi ndio tuna fulani, fulani akidhibitiwa hamna. Wote wanacheza kama timu.
Yes.
Na ogopa sana timu ambayo inacheza kama timu, ni timu mbaya.
Yeah, kwamba mtu yeyote anaweza akakuadhibu at any time.
Ogopa hiyo timu, ni timu mbaya sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo timu ikicheza kama timu inapata matokeo mazuri na wanakwenda mbele. Ila kwa haraka haraka naweza kaona kama ni penalty.
Kwamba hii ndio itakuwa mechi ya kwanza kutufikisha kwenye mikwaju ya penalti.
Ya, alafu tena nimeona uwanja ule una rekodi hizo, uwezekano huo unaweza ukatokea, yote inawezekana. Ila tusubiri kwa dakika 90 itakuwa maamuzi yapi.
Yeah.
90 ikishindikana, tuwepe kwenye extra time 30 pale, ikishindikana bana
Yeah. Zinatengwa.
tuta. Yeah.
Ila mimi niseme tu kwamba karata yangu naenda kuitupa kwa Hodari. Maana nikicheki kwa tathmini yangu ya haraka haraka kwenye orodha ya karatasi, kama jinsi ninavyopanga orodha ya wachezaji na kuangalia kila moja moja kuna nafasi yake, naona kwamba karata yangu naenda kuitupa kwa Hodari, na mechi hii haitofika kunako hatua ya matuta.
Hodari. Yeah.
Hodari lazima tatikisa nyavu mapema ili kuhakikisha kwamba anakwenda kujiweka vizuri.
Okay.
Kwa macho yangu ya nyama naona dakika 90 sare. Inawezekana 1-1 0-0, naona kama sare dakika 90.
Yeah. Basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea. Si ndio?
Yes.
Tuziache zile dakika ziamue na tuheshimu mpira, tuachie nafasi yake.
Tuheshimu mpira. Yeah, ni kweli.
Kwingineko bana kimataifa, tupate break kidogo dakika moja hivi mbili, alafu tutaenda huko tukaone ligi kuu kipi kinaendelea.
Anakwenda katika safari yake na mziki Lebon Lebon, acha kwake Rodrigo, pasi inakataliwa, bado ni Rodrigo tena, nafasi nzuri anakwenda kuipata, anaacha katika nafasi Bernard Morrison. Oh! Wow!
Peleka katikati tena Emedi. Wamesimama Deo moja. Nyavu za Jospin zimekubali. Bernard Morrison ameweka shuti akatema Jospin. Akaja kumaliza Emedi. Ni kamba. Kamba nzuri kweli kweli. Hali imekuwa ni gumu sana katika dakika 74 zimetosha kabisa kabisa kuwapeleka katika mwa uwanja tena. Jeshi Ambilombe alitema Jospin akamaliza Emedi. Furaha yote ni kwa Deu moja, kelele zote ni za Deu moja. Kambi ni ya njano, mkoa wa Kigoma ni wa njano. Emedi, ingizo jipya limewalipa sana Deu moja. Wamelazimishwa kuzama katikati mwa uwanja.
Naam, we back again. Tumerudi tena mwanafamilia wa Kasaco Media na tunapewa nguvu na Kasaco Store kama ilivyo kawaida, duka la kuuza bidhaa za chakula jumla na rejareja. Tupo Kibirizi sokoni mkoani Kigoma, mwisho wa reli kule kuliko ungua shoka mpini ukabaki. Kwa hiyo namba ya simu atakuwekea Omikan kikofia pale kwa mawasiliano zaidi na harakati zingine zitaendelea. Anyway, tumerudi kwenye swala hili ambalo Yanga ameonyesha msimamo wake kwamba yupo tayari kukatwa pointi 15 lakini uwanjani hatapeleka timu. Hii tunaiona wapi hatma ya ligi kuu ya Tanzania na bodi ya ligi kwa ujumla? Kaka Ruge.
Kama tulivyosema toka mwanzo kabisa, wanaanza pale ni kwamba kuna uzembe mkubwa ambao umetokea ambao viongozi wa TFF pamoja na nidhamu yao wameshindwa kusimamia misingi ya sheria, kwa sababu tukiangalia katika sheria zote zile ukipekua pekua utakuta kwamba hakuna sababu ya kuahirisha kwanza mechi na pakuwepo sababu ya msingi ya kusitisha mechi, lakini imesitishwa na mpaka sasa hivi ishapangwa maradufu. Watu tuishachoka, yani watazamaji kweli wa mchezo tuishachoka na hiyo mechi. Yani ukiangalia tunapanga tariki hivi, baadaye tena tunaahirisha. Imekuwa nini na kipi wanachokitumia, sheria au wanatumia ungwana?
Busara ndo bodi ya ligi, ndo kauli wanayoisema.
Sasa
Mbona si unaiona wapi na
Busara imeharibu walio wengi. Nimesema busara hapo, lakini imeharibu walio wengi. Kwamba huyu mwanangu leo amefanya hiki, acha nitumie busara kama mzazi nimwache. Lakini kesho mwanangu mwingine amefanya hivi, nimwadhibu. Huyu umemzaa wewe, huyu umemzaa wewe, huyu hujaadhibu, huyu umeadhibu. Aidha tena unaendelea kutumia busara, huo busara kwa kila mtoto. Wanakuzoea baba wa busara.
ya alafu mimi ningeshangaa sana Yanga wangekubali kucheza hii mechi.
Umeona?
Yaani mimi ningeshangaa sana. Labda Venus una maoni yako na wewe. Nini kilichopo hapa?
Mimi kwa maoni yangu mimi nikiangalia tu naweza kuangalia kuna mambo mengine yako chini ya carpet ambayo sisi hatuwezi tukayajua.
Kuna uhuni mwingi.
Maana utakumbuka ya kwamba sio vizuri, ni kama vile kushusha hadhi ya soka ya Tanzania.
Yeah.
Maana utakumbuka timu kubwa kama zile wanakaa maisha ya kulumbana lumbana, usichezi huyu atacheza. Matokeo yake ikifikia Mtibwa Sugar ama
wanaadhibu moja kwa moja.
Anaadhibiwa
fikiria ingilikuwa ni Mtibwa Sugar au Mbeya City ni amegoma.
Ndo amegoma.
ndo amegoma.
We unafikiri hapa TFF angechukua hatua gani hapa chini?
JKT ndo kagomea mchezo.
Hapa angekata direct.
Ndio kwa maana nimesema kwamba kuna kitu kiko chini ya carpet hapa ambacho mimi na wewe tukisema tukifungue, unajua waandishi wa habari tunajua mambo mengi.
Kuna kitu kimoja nimeona leo. Amealikwa bungeni rais wa shirikisho TFF na ni Mheshimiwa Wallace Karia na rais wa klabu ya Yanga Engineer Said Hersi.
Engineer
Katika utambulisho Engineer Hersi ameshangiliwa sana zaidi ya mwenyekiti wa TFF bungeni.
Ameshangiliwa sana. Ni kama amepokelewa vizuri
Kwa shangwe yani
Kwa shangwe na vigelegele ya mwenyekiti
zaidi ya mwenyekiti wa shirikisho.
wa shirikisho.
Hii inaleta tafsiri gani?
Tafsiri hapo ni ushabiki. Kwa sababu watu ambao hawapendi ulimwenguni ni shirikisho. Leo utawapenda, kesho utawachukia.
Okay.
Leo utawasema, kesho utawapongeza. Hebu imagine leo VAR imeangukia wewe. Kwamba hapa na yale ni makosa, umekula red card, aizo tumeweka goli. Leo imekuangukia wewe. Utaisifu VAR.
Hawezi ukasifu.
Umeona shirikisho hivyo wametuharibia vya kwetu.
Nasema
Kwanza ile mpira ingetoka tu tucheze mpira kama ulikuwa zamani. Wametuharibia vya kwetu. Lakini yule akikutana mashabiki zake kule Engineer Said, wale ni watu wake kabisa. Utakuta wanashabikia Yanga
Kwa hiyo bungeni asilimia kubwa Yanga.
ni Yanga.
hasa asilimia kubwa pale wanagawana. Mimi sikubali Tanzania kama kuna timu tofauti na hizi mbili.
Maana kaka, shangwe lilikuwa kubwa sana.
Wanagawana pale.
Shangwe ambalo alitakiwa kulipata rais wa shirikisho.
Rais hawezi kapewa shangwe kwa sababu hata kuna ile namna, kuna unajua mwana FA kwenye kiti hivi anaangalia mechi uwanjani mwa Mkapa. Kwa namna fulani refa tofauti pale. Anungunika, lakini ni kiongozi ambaye anatazama na watu wengi, inabidi acheke.
Yeah.
Lakini muone ananungunika kwa sababu yeye ni mpenzi wa mpira na anashabikia mpira. Kwa hiyo naweza nikasema tu ule ni ushabiki na wanamshabikia kutokana na kazi kubwa ameifanya pale Young Africans.
Yeah.
Hata wewe sio mshabiki wa Young Africans, kuna kazi ambayo amefanya Engineer tangu aingie kuwa rais wa Young Africans ni kubwa sana, ametoa matopeni.
Yes.
Yeah.
Na saizi yeye ndo mwenyekiti wa vilabu.
Saizi yeye ndo mwenyekiti, ana kombe 3 mfululizo
Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Afrika, yeye ndo anaongoza.
Na ofisi yake ipo Morocco shehe.
Yaani akijisikia kwamba leo nitakuwa Morocco, ana ofisini.
Yeah, anaenda.
Anapanda ndege anaondoka.
Kwa hiyo tumekubali kwamba uongozi wa Yanga umekubaliana na umeungana na mashabiki ambao kutokana na zile barua ambazo zilikuwa zimetoka mwanzoni kwamba Yanga wamekubali kucheza tarehe 11 mwezi wa 5. Mashabiki wengi walianza kuongea, walilalamika.
Walilalama sana.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba mashabiki na uongozi wao wako pamoja.
Wako pamoja. Wamekuwa sasa pamoja.
Yaani wameungana.
Wameungana sasa.
Ya, na ogopa sana watu wenye sauti moja.
Yeah.
Mzee Magoma nimemsikia tena. Yeye amesema ni vizuri wangeenda kucheza. Sasa comment ambazo zilitoka kwenye hiyo video.
Mimi kibinafsi ningeiomba CAF wao ndo waje kuamua, wao ndo waingilie kati. Lakini viongozi wa shirikisho la Tanzania wakisema waamue, tushazoeana. Ah, ni Karia bana, mimi nilikuwa tukutana naye baa sana ule mzee ule. Atanifanya nini? Umeona, nitamgomea tu. Anijia anajua kwamba nikigoma leo pale kwenye shirikisho pale kuna mtu wangu pale.
Na mimi nawapongeza Yanga kwa huu msimamo, utafanya shirikisho wajikumbuke kwenye baadhi ya mambo.
Ndio. Ndio.
Hili linaweza leta shida kidogo, labda kwenye zile mbio za ubingwa wakashindwa kuzifikia.
Tayari shaleta shida kwa sababu kisheria itakuwa ni mechi ya mwisho, alafu imagine mmoja na pointi moja amemzidia mwenzake.
Ya itakuwa ni shida kidogo, lakini hii itaacha funzo kwenye misimu mingine ijayo.
Ndio.
Sawa, hii itaacha funzo kwa sababu mimi naamini hili likitokea Afrika nzima inatazama jinsi gani mambo yanavyoenda huko, na hii itabaki reference hata nje ya Tanzania kwamba bodi mmezoea hivi, kwa sababu nguvu kubwa ambayo bodi wanatumia sasa hivi kulazimisha Yanga wacheze, wangeitumia tarehe 8 mwezi wa 3, haya mambo yangekuwa tumeyasahau.
Ndio. Ingekuwa na uamuzi mzuri sana
Yaani tungekuwa tumeyasahau. Sasa hizi gap lingekuwa aidha point 4
au pointi 2.
au point 2. Sawa.
Yeah.
Sasa mpaka hapa tulipofikia, ina maana wao ndo ni kama vile umetema mate umetema mate angani kisha yanakurudia tena usoni.
Yeah. Afu inakurudi.
Ndo kitu ambacho bodi ya Ligi Kuu Tanzania wamefanya. Kwa hiyo ni bomu wamelitega, litakapowalipukia muda wowote wawe tayari kulipokea.
Alafu inaleta funzo vibaya kwa sababu ukiangalia Tanzania ndo kuna kiongozi wa CECAFA
Ya kule Engineer Hersi ndo kiongozi wa vilabu.
wa vilabu. Ule Zakaria Sujani huyu nani kiongozi wa shirikisho la Tanzania.
Ya Zakaria Wallace Karia.
Wallace Karia.
Askari.
Yeye ndio kiongozi wa CECAFA. Yaani ukanda wa East Africa kwa kisoka yeye ndio kiongozi.
Yes, yeye tena ndo kiongozi. Kwa hiyo Tanzania inachukuliwa kama kioo. Sasa kioo kimepasuka.
Yeah. Imepasuka.
Hiyo ni kweli.
Kioo kina mistari sasa kina kimecrack.
Kimepasuka yes. Kwa nataka yeah.
Ngoja tuone mpaka hiyo tarehe 12 mwezi wa 6 tuone nini kita happen. Na leo mnyama pia yupo uwanjani anakipiga na JKT.
JKT.
JKT najua yes.
Yes.
Nitakuwa nimechanganya sijui, lakini najua ni JKT kwa siku ya leo. Kimataifa sasa, Barcelona amepasuka ugenini, ameshindwa kufika nchi ya ahadi. Shida iko wapi Ruge? Kwa kikosi kile, kwa moto ule, kwa mabao yale.
Mwisho wa siku ameishia.
Barcelona ni kama kuna uzembe fulani wanaotumia, mfumo wao ndo haupo sawa, kwa sababu ukiangalia mechi zao zote mbili walianza kupokea mabao 2-0. Walianza kupokea wao, na maana walikubali kwanza kufungwa, afu baadaye ndo wanatumia nguvu za kugomboa, afu ndo waongeze. Lakini hasa hasa sana kilichowakosti sana ni upande sana wa beki. Beki zao zimechoka mapema, na ukilinganisha pia sababu walioifanya na yenyewe imekwenda kuasili kwa asilimia kubwa, ndo imemalizia kweli.
Yeah. Kwa hiyo Inigo Martinez ndo ameondoka na timu.
Kocha pale ndo alibeba mzigo,
Eti mwana.
ndo anao kichwani mpaka sasa hivi kwa sababu yake ya jana.
Mechi ya jana ilikuwa ni mechi tamu sana kwa wapenzi wa soka ambapo wanafuatilia mpira kwa uzuri, tukiachilia mbali ya ushabiki.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni mechi tamu tamu. Enjoy mechi ambayo unaona magoli 6, magoli 7.
Yeah, magoli 7. Kwa hiyo aggregate imekuwa ya bao 7-6.
Enjoy hiyo mechi sana. Imekuwa 7-6. Enjoy sana hiyo mechi. Ni mechi tamu tamu. Sasa utasema ukienda mpirani alafu hujaona goli.
Yeah.
Yaani kiufupi umeharibu macho, yaani umeyatumia vibaya macho yako.
Ni umetumia muda wako vibaya. Yeah.
Umeona vitu visivyo kuona kwa siku hiyo. Mechi ya jana kwanza naanza kulaumu mwalimu Hansi Flick.
Hansi Flick
Mtu wa kwanza mimi kumlaumu kwenye mchezo ule.
alielewa sifa.
Umepata goli dakika ya 89.
Yes.
Sio 88 hivi.
Ukaongezewa dakika 5.
Ukaongezewa dakika 5 kutamatisha mchezo.
Kwa nini ushambulie?
Kile kinachokupa nguvu ya kusema kwamba mimi tena nishambulie kwa wenzangu ni nini unachotafuta?
Unaenda kutafuta nini?
Sawa, unashambulia, basi ijue beki yako ina tabia ipi huko nyuma. Umeelewa?
Yeah.
Beki yako ni watoto wadogo ambao miaka yao ni chini ya miaka 18. Wana miaka 17. Ndio beki yako wewe.
Yeah.
Sasa aje amzuie mtu kama Thuram.
Thuram, Martinez
Ni kazi kubwa. Huyo Thuram ni jitu limejaa hivi, lirefu limepanda.
ni baba mmoja hivi.
Hakukubali sasa kubali siku anamshia huyu, mtu anamshia wapi? Umeona? Kwa hiyo umepata advantage ya bao kama na lile kwa muda kama na ule. Kile kinachokupa nguvu ya kushambulia ni nini? Huku nyuma kuna Martinez huku. Huku nyuma kuna kina nani? Araujo, mtu ambaye ameshachoka.
Ya majeruhi mengi Araujo.
Huku nyuma kuna Cubarsi ambaye ni mfupi kuliko huyu Thuram.
Yes.
Huku nyuma kuna Martinez ambaye uwezo wake ni mdogo sana. Kwanza ni benchere wa Alejandro Balde.
Yeah.
Sasa kinachokupa wewe nguvu kusema kwamba leo hivi natakiwa tena nishambulie ni nini?
Na zimebaki dakika 6.
Imebaki dakika 6.
Wakati tumeshuhudia mwenzake D1 alianza kupaki basi dakika ya 60.
Dakika ya 60 akapaki basi. Sasa wewe kinachokupa nguvu ni nini? Kwa hiyo naweza nikasema asilimia nyingi Hansi Didier Flick amekuwa na mapungufu makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia huu beki wako Gerard Martin ni beki mzuri, lakini hana viwango vya UEFA. Anacheza kwa sababu ya ukosefu. Na tukiangalia katika safu nzima ya Barcelona, ule mfumo wa kuwaingiza hawa majamaa offside ni kukosewa, hauna.
Yeah, zile offside break ni kukosea.
Ni kukosewa, hauna beki. Unakuta huu tukisema huu nani Cubarsi wapinzani na nani na Thuram kwa mbio hamuwezi.
Anabaki.
Awashindane kwa nguvu hamuwezi. Basi haya sawa, tuangalie Thuram mchezaji wake uko hivi, au Thuram anaweza kukimbia sana.
Abaki ya.
Ila akienda tu hivi rudi hivi maisha yanaendelea.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu nini? Hauna. Ila huyu Thuram akielewa huu mfumo unakufa nyingi.
Unakufa. Na ndo kilichotokea.
Na ndio kilichotokea jana. Kwa hiyo kocha, kingine kilichotokea kilichowaua zaidi kumtoa Iñigo Martinez. Iñigo Martinez ni saa hizi ndio beki bora wa Barcelona.
Okay.
Ndio beki bora wa Barcelona. Sawa, amekula kadi ya njano dakika sijui ilikuwa ya 60 amepigwa njano.
Sasa ni mechi ya kusacrifice kila kitu, huwezi kumtoa.
Hii unamtolea Iñigo Martinez kwa nini kwanza? Yaani kwanza kwa nini? Araujo tunamuelewa ni beki ambayo tangu ni majeraha hana kiwango bora.
Ni kadi za njano, kuna muda nyekundu, kuna muda anashikana hivi hivi.
Anatumia nguvu nyingi kuliko
Kwa ile experience size ya Araujo, Ronaldo Araujo haipo kubwa sana. Kwa kumtoa Iñigo Martinez, kushindwa kupaki basi dakika 6 zilizobaki kilimuua huyu jamaa. Kwa sababu huyu nani Rafinha angerudi nyuma, huu mpira usingeingia kwa sababu Rafinha ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kunyang'anya mpira na anashambulia pia, hizo nguvu anazo.
Ana uwezo wa kukaba na kushambulia. Yeah.
Kwa angepaki basi anambia bana jamani turudi. Turudi kule mbele, kama kuna baki Lewandowski abaki mwenyewe, turudi. Hiyo ingewalipa sana. Turudi kwa mchezaji kama Ferran Torres, kwanza dakika ya kwanza hadi dakika ya 120 sijamuona tisa wa Barcelona.
Alikuwa mzigo.
Sijamuona tisa wa Barcelona. Yaani hata yeye aliyeingia kwanza dakika ya kwanza hadi 120 sijamuona tisa wa Barcelona. Kuna Ferran Torres amecheza DSP 80 kule. Alipewa dakika nyingi sana lakini sijaona hata kitu alichokifanya. Umeona?
Ina maana hajazitumia vizuri
Hajazitumia vizuri, yes. Umeona? Kwanza nani Dani Olmo alikuwa mbora kuliko hata yeye.
Yeah.
Lakini alitoka kaingia Fermin Lopez. Kwa nini usimpe huu dakika hata 40 huu Lewandowski acheze?
Cheze, yeah.
Sawa anatoka majeruhi lakini ni mechi muhimu.
Anaweza akafanya lolote. Yeah. Ni mechi muhimu na ni mzoefu pia.
Nani ni mzoefu pia wa hii ligi. Ule nani Lautaro Martinez alikuwa anatoka majeruhi.
Yeah.
Alianza kufia ndani.
Alianza. Nenda kafie huko.
Kuna mechi ya nani Real Madrid sijui na nani huyu. Kuna Vini alikuwa ameumia. Yaani unaona Vini huyu ameumia huyu.
Lakini oya, cheza, cheza, cheza.
Ancelotti bana kufia ndani na goli akafunga kufia humo ndani.
Yeah.
Kwa kuna wachezaji ambao unaona kabisa hawa wachezaji wangu hawa. Kufuatana na jinsi mzigo ulipokuwa mwingi wafie ndani kwa sababu wao wakiwa uwanjani ni tishio kwanza kwa mabeki. Umeona beki yule jamaa yule beki ameng'aa kwenye mechi ya mkondo wa kwanza.
Yeah.
Jana hakung'aa. Kufuatana nini? Huyu Lamine Yamal alikuwa kwenye ubora mzuri sana. Imesababisha yule beki ambaye alikuwa matatu mengi sana sijui nani alitoka.
Na ukiangalia Lamine Yamal alikuwa hajakutana na haya maumivu.
Maumivu yake. Huko tunafika. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwaua sana. Na kingine ni kwamba Sommer aliuchukua mchezo.
Sommer, yes. Yann Sommer goalkeeper wa Swiss
Yann Sommer wa Swiss aliuchukua mchezo.
amefanya.
Na kama ni kubeti na Lamine Yamal amefanikiwa. Kwa sababu Lamine Yamal jana alifosi kama mchezaji mkubwa wakati ni mchezaji mdogo, mwenye umri mdogo. Lakini jana alitafuta mafanikio, ila kilichomponza ni Rafael Diaz kuwa chini ya kiwango. Kwa sababu huyu jamaa akiwa ndani ya kiwango, Rafael Diaz aking'aa, timu mna shida.
Imeisha hii. Yaani imekwisha.
Sasa mechi zote mbili, kwa mkondo wa kwanza na mkondo wa pili, huyu Rafael Diaz yupo chini ya kiwango. Japokuwa anapata mafanikio, anafunga kama mchezaji mkubwa, lakini ule mpira wake ule hatuuoni. Ni kitu ambacho kiliwaua sana, lakini ajipongeze kwa sababu yeye ndio mfungaji bora wa UEFA.
Yeah.
Maybe Lautaro Martinez apindue za wengine, lakini kwa mpaka sasa yeye ndo anachukua ufungaji bora wa UEFA. Assist anazo nyingi, anazo 8, anayemfuatia na 5.
Yeah, bado
Na anayemfuatia na hisi aishaanguka.
hayupo na sisi hatunaye.
Hayupo, hatunaye tena. Kwa hiyo jamaa kibinafsi ni mchezaji bora wa UEFA Champions League.
Okay.
Ni mchezaji bora, lakini Barcelona waangalie beki yao ina watoto, watoe watoto waweke watu wazima.
Au wale watoto wajengewe confidence ya kiutu uzima.
Wajengewe confidence. Kwa sababu uangalia beki ya Inter, watu wazima chipukizi sheni mbele huko.
Twende huko sisi
Huko wamala acheze mbele wanani, lakini hapa hii sehemu hii.
mtuachieni kwanza sisi kaka zenu huko.
Ndio maana ukiangalia mifumo ya Diego Simeone na Jose Mourinho, makocha wa zamani sana. Hao wana focus kwanza na beki ikomae.
Yeah.
Beki kwanza ikae kwenye mstari mzuri.
Kisha huko tu
Pointi moja inanipitisha mimi. Penalty zipo naweza nikapita.
yeah.
Lakini kwanza hapa kwanza kukae sawa.
Tuwe sawa.
Tuwe sawa. Lakini Barcelona kitangu zamani unaona Barcelona anakaza
Yeah, kwenye beki anakaza midi na ushambuliaji.
na lakini huku hakazi sana. Szczesny pia
Ni goalkeeper mbovu sana.
hakuwa na kitu cha kuwasupport wenzake.
Mimi sijawahi kumwamini tokea mechi yake ya kwanza. Maana mechi ambazo Barcelona anapata ushindi lazima wamekuwa wameruhusu bao 1, 2 mpaka 3.
Na hivyo beki afanye sana.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo utaona goalkeeper na yeye ni mzigo.
Szczesny bado.
Alikuwa amefichwa tu kwenye kivuli cha ushindi, wanafunga 5 5-2, 4 4-2, 3-2, lakini yule ni goalkeeper ambaye sio wa viwango vya Barcelona ya sasa hivi.
Ndio kwa sasa hivi pale Barcelona wanakosa wachezaji ambao ni wawili.
Sio.
9 goli.
Yeah.
Matisa wote ambao wako pale hawafai tena kuwepo pale.
Muda umeanza kuwatupa mkono.
Muda umeisha. Magolikipa wote hata Ter Stegen sina uhakika kama atarudi kwenye kiwango chake.
Yeah.
Uhakika ni mdogo sana. Kwa Kwa sababu tumemwona Araujo alivyoenda na mpaka leo yani imeisha hiyo.
Amerudi, imeisha hii.
Kwanza wamembana sana Juventus ni mtaka, wangemwachia. Yaani hata basi hata kwa mkopo kule. Kwa sababu ukimkosa mtu pale lazima utatafuta mtu mwingine ambaye ana uwezo mzuri ili aongezee pale. Lakini ukiendelea kulinda kibonde endelea kufa. Ndio kitu ambacho kiliwaua jana watu wa Barcelona, ni beki yao ni watoto sana wachanga, bado wananyonya.
Yeah. Na umeona Lamine Yamal katika mechi ambazo wamecheza, mafanikio aliyoyapata, alikuwa anafurahi sana, alikuwa hajaona, alikuwa hajashuhudia maumivu, alikuwa hajaonja mauti ya soka, hajaliona joto la jiwe.
Hajahonja mauti wa soka. Yeah.
By the way, jana ameona mpira kwenye sura nyingine.
Na alifosi furaha ilishindikana.
Nadhani atajifunza kuheshimu kaka zake kwenye mechi zijazo.
Aliwatesa shehe, aliwatesa kaka zake sana. Acha aumie kwanza.
Ile kuvaa miwani mbili mbili nini, sasa wenzake ndio akamvalia sasa.
Lautaro amemvalia nayo jana.
Ndio kile ambacho Waswahili wanasema kwamba ngoma ya mtoto haikoshi.
Yes.
Anaweza akacheza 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 ikafika jioni tu akachoka.
Amechoka.
Akachoka.
Yes.
Na ndio kile ambacho kimemkuta. Alipenda raha, mwisho wa siku akuja kuonekana hapo mbele pana majungu.
Yeah.
Lazima upitie na wewe hichi kipimo bwana.
Lakini raha ameipenda, alihangaikia shia.
Yeah, hicho
Hiyo ni kweli.
yeah.
Alihangaikia.
Yes. Mechi nyingine leo ni PSG Arsenal, mechi ambayo utabiri wake bado ni mgumu kwa sababu ukiangalia PSG wamepata ushindi mwembamba sana ya kule Emirates Stadium na leo wako pale ECC Paris.
Sisi Paris. Hii ni Paris.
Tuone kule kama nini kitaendelea, PSG atavuka akacheze na Inter au nini kitaendelea. Hii ni mada ya Sport Zone nyingine, tutaiona kwa upana baada ya mechi leo usiku, au sio? Leo jioni ni usiku mwingine wa Champions League na tunamwona PSG na Arsenal. PSG alipata ushindi mwembamba sana wa bao 1-0 kule Emirates, na leo wapo nyumbani PSG wakimkaribisha Arsenal. Karata yako Venus, unampa nani?
Mimi nampa Arsenal.
Bonus.
Maana namuona Arsenal yuko, endapo tu atacheza, asifikiri kwamba anacheza kama yuko finali. Acheze soka kwa kujua kwamba hapa nikicheza hapa tayari nimekwisha kupoteza mechi moja, na hii nyingine nikiipoteza naweza nikawa vizuri. Endapo tu atakwenda mkichwa na hicho kitu, ninaweza PSG.
Monas.
Ni kwamba ni muda sasa wa PSG kutimiza malengo.
Ruby.
Toka awali nilimpa Arsenal na mpaka sasa bado naganda pale.
Yeah, mimi niko PSG mpaka kesho.
Upinzani.
Yaani mimi niko PSG mpaka kesho.
Unacheki Arsenal.
Kitu kilichonifurahisha kwa PSG, Luis Enrique amegundua nafasi sahihi ya kumweka Dembele.
Yeah.
Dembele amepata nafasi sahihi. Kumbe kwa winga hakuwa mzuri sana. Dembele ni mzuri akitokea katikati, ni mtamu sana ile.
Katikati. Mimi kibinafsi nahisi ndo wakati sahihi wa wale jamaa kutimiza malengo. Walitafuta ile kombe sana kwa muda, lakini Inter sidhani kama ana uwezo wa kumzuia.
Yeah.
Inter na wachezaji wa kawaida.
Yeah. Hii ni ndoto mbaya sana kwa Arsenal. Hii ni ndoto mbaya kwa Marseille ambaye ndio timu pekee Ufaransa walio na Champions League, lakini pia ni ndoto mbaya kwa Barcelona waliomuuza Ousmane Dembele.
Na Champions League.
Ikiwa PSG atachukua ubingwa, itakuwa ni ndoto mbaya sana kwa hizi timu mbili, kwa sababu wanaimba kila siku Marseille kwamba wanamuombea PSG njaa. Yes, tunamaliza na hii hapa ajabu la soka. Ni leo tunamuona mchezaji Kylian Mbappe kutoka Ufaransa na Real Madrid ambaye mpaka dakika hii amefunga mabao 369 kwenye michezo 444, 494 sorry, ambapo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzani mzuri wa ufungaji wa mabao. Ina maana mechi 1.3, yani takriban kila mchezo Mbappe lazima afunge. Lakini ajabu ni kwamba Kylian Mbappe pamoja na magoli yote hayo amefanikiwa tu kufunga magoli mawili ya free kick.
Ile aliyofunga kwenye Clasico ndio ilikuwa ya pili.
Bao la kwanza amelifunga Machi 29, 2025 dhidi ya Leganes kwenye ligi kuu, na bao la pili ni lile alilolifunga kwenye Copa del Rey Tarehe 26 mwezi wa 4 2025 dhidi ya Barcelona. Hayo ndo magoli mawili pekee ya free kick ya Kylian Mbappe tokea ameanza kucheza mpira. Ulikuwa haujui? Ujue sasa. Yes, hii ni Sport Zone, show nambari 1 ya kimichezo East Africa, na tumekutana, tulikuwa ni team hapa Kakaruge, Venus Mzaliwa, Profesa Amos Mwamba wa burudani. Niko hapa naitwa Raston 4G, nyuma ya kamera kasimama Omikan Kikofia.
Yes.
Tumepewa nguvu na Kasaco Store. Karibu sana tukuhudumie. Namba za simu Omi atakuwekea. Bye bye, tukutane siku nyingine.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.